Tanzania, asalamu alaikum. Mwenzangu ndo kwanza narudi kazini hivyo, mmeyaona makuku hayo nakula, nakwambia makuku mambirimbi machari naunganisha, nakwambia utafikiri blender. Haya, nikupeni good news, mpangaji wangu nishamfukuza. Mimi sitaki shida, nishamfukuza. Mwambia mimi ndo mama mwenye nyumba. Haya sasa sikiliza, tafuta chumba ukapange hapa, ninataka utoke. Nishampa na tarehe. Haya, niulizeni kisa cha kumfukuza ndugu yangu mtoto wa kike, kumbe anajiuza kwenye mitandao, anakifungua website yake huko anauza nyapo. Ile kitendo nilichomfukuza yule bwana Ramadhani, mambo hayakwisha. Jana nimetoka. Nimetoka nimekwenda zangu moli kununua nguo, ndo nishalikwa birthday, narudi ndani nasikia mtu ana, manake nilimuaga wakati natoka, nilimkuta hapa, akanuza unaenda wapi? Nikamwambia nakwenda moli kununua nguo, nimealikwa birthday, lakini hafla binvu, kwa hiyo ninakwenda moli angalau nisende pale kichakaa. Kumbe ile kumuaga bishosti ana appointment na bwana wake. Si akamwambia njoo, hakujua kama mimi ninaenda kununua nguo. Nguo mimi kawaida huaga kwenye moli sizururi, na kwenda kununua kile ninachokitaka tu, alafu wewe nikaondoka. Huaga sipiti kila pahali tena, nikajitamanisha pesa zenyewe sina. Nikaenda nikanunua ninachokitaka, nikapanda basi ninarudi. Narudi, bibi huyu kumbe alikuwa na mwanamume wake washapanga. Naingia ndani nasikia mtu ana kama mtu ankunywa mchuzi. Huu mchuzi unapikwa humu ndani, nasikia ngoja kwanza. Halafu nasikia sauti ya mwanaume anauliza, vipi umekukolea? Nikasema kumekolewa nini? Nikatulia sasa, ikabidi nivue viatu ninyatie. Chwa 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 chwa, nasikia mtu anaonja mchuzi. Halafu nasikia mwanaume anamuuliza, vipi umekukolea? Nikasema hapana bibi, nikaligonga lango. Pa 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 pa, na nataka kunywa mchuzi. Bwana anatoka mzungu mwenzangu Yanki, nakwambia beach boy mzungu alikuwa anakula mzigo jana ndani. Bibi beach boy katoka na taula. Nini nini, what happened, what happened? Nikamwambia happen. Leo umeingiza mzungu. Yule bwana wa juzi umempeleka wapi? Na ule bwana ule aka mbona na mabwana wengi? Mzungu anauliza, kumbe siko alone. Namwambia bwana mzungu, mko wengi vonyie. Humu kila siku sura mpya naziona. Kumbe leo wewe umekuja wewe mzungu, leo umekuja mzungu. Basi hapa si kiwengwa. Bibi nataka uhame ndani. Nataka uhame. Tena nina tarehe 1, nataka funguo yangu. Ukichelewa utavikuta vitu nje. Na huna vya kunipeleka popote. Ndo yale yale, mkichukua nyumba muchukue kwa muwe mna saini na mikataba. Msikubali kupoa poa vyumba hivi hivi kama vile mchumba akupe sharifa, alafu ushajijua una maudhi. Ukishajijua una maudhi, ukishajijua mzinifu, ukishajijua mvuta bangi, ukishajijua una madhila, usitafute nyumba za watu kama sisi. Na ushajua huna vipande. Tafuta vipande vyako, tafuta nyumba yako ya nini, ukae utulie, uhiliki wenzako. Nishamfukuza. Nishamfukuza, nishamwambia ndani mwangu hapa tarehe 1 nataka funguo yangu ya mwezi wa 6, mmempampa mwezi wa 6. Maanake New York mpaka upate chumba si kazi ndogo. Sasa atakwenda kujifunza, maana ndo kwanza akaja kutoka Afrika. Unajua wakiwa wageni hawa kile unachowaambia hawakusikii. Mtu na miezi 6 Marekani, kama kashafika miezi 6, kila siku una sura mpya na kukafini. Wakiambiwa hapa pako hivi pako hivi, wanaona kama unaonea choyo. Huyu mwanamke alijua mimi namuonea choyo. Aliona kama mimi namuonea choyo, akana nivutia mdomo sometime. Sasa atakwenda kujifunza. Sasa Watanzania atakwenda kunyoka kama rula, ama nyege zake atasema nazo. Atajua, atauliza kilichomtoa kanga manyoya na kula makuku. Haya ndio mambo ya Ulaya. Akituona sisi tumeacha zinaa, alikuwa atuulize tumpe kodi. Tumeacha uzinifu. Alikuwa ulize kwa nini nyinyi mliamua kuacha na sisi ndo makonkodi wa Tanzania. Nilitaka kusema kitu lakini nitatukana. Na nyinyi mshasema niache matusi.
Katika uzinifu nilikuja nikakutana na package moja hiyo. Nilikuja kukutana na bwana mmoja huyo. Alikuja akapeleka mashine afa ananiambia angalia, angalia mbele kumekuta, nikamwambia nimekuta mbingu. Mbingu ziko karibu na nini? Nikamwambia kuna nyota, kuna na mwezi. Mwezi umeandama haujaandama? Bwana haujaandama. Basi ngoja tuuandamishe. Paku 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 paku. Nikamwambia bwana ushaandama. Akaniambia basi kesho tunafunga. Akauchomoa.
Ngoja tukufundishe sheria zetu za Marekani kama ulikuwa huzijui. Nyumba unazochukua sio ni credit, pay slip na kila kitu, na ukasaini mikataba zile ndo hufukuziki ndugu yangu. Utatafuta maloya na umuhenyeshe mwenye nyumba. Lakini hivi vyumba tunavyopeana kisengesenge hivi, tunapeana kwa mchongo na kujua njoo, mbona unamtoa kwa mafagio? Sasa sijui wewe uko Marekani ya wapi, lakini kwa Marekani ya New York tunafukuzana kaa paka. Nyumba ambazo tunakupa chumba tu from nowhere for no reason. Nani sasa hivi anakuwa haogopi kurudi kwao? Nimchome dakika 2 hapa uone jeshi litakavyojaa humu ndani. Naona una comment, hujui una comment nini. Waulize nao ndugu zako waliokuweko ku Marekani wanaokuja Tanzania June Julai. Sheria za kupeana nyumba huko zikoje? Nyumba za masosho credit mkaandikishana na mikataba juu. Ndugu yangu kama mie hapa landlord akinigusa basi ama zake ama zangu mpaka nitahama mwenyewe. Labda mkataba umeisha, ndo ana haki ya kunitumia barua akasema mkataba mpya sitaki, nataka nyumba yangu nikae na familia yangu. Lakini kwa hawa ambao tunapeana tukichwa kichwa kujuana juana, njoo chumba ninacho, njoo. Nishamtoa, simtaona tarehe 1 itafika, simtaona. Shamwambia tarehe 1 niweke funguo yangu pale. Kila nyumba zina masharti. Hata wewe ukiwa na nyumba yako hutaki, kuna vitu hutaki kufanyiwa. Mtu ushampa masharti yako, ushamwambia sitaki kitu fulani, sikutaki, anakifanya makusudi. Si kwa maana hiyo ni kwamba anakuonesha kwamba ile pesa unomlipa wewe 700 ishampanda kisha mtoa pembe. Sasa 700 yake akatafute 5 star kodi. Kichochoro changu sitaki, aniachie mwenyewe. Huku kundo nafuga mitaro, huku kundo mimi ndo engineer huku. Mimi kwanza huku ndo under control. Nikitaka kuwazimia umeme na wazimia, naingia chumba cha pili tu kuna zima umeme chwa. Nikisema leo maji leo siwafungulii maji building zima. Kuna chumba chengine kina switch ya maji kule, naenda tu chwa. Mimi ndo huku mitambo controller ndugu yangu. Ndio maana mwenyewe nikajiita manuari. Maana niko chini kwa chini ninapoishi huko. Nyinyi wewe unakuja kucomment unakurupuka tu pa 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 pa. Oh, sijui akijua sheria huyo utamkoma. Aijue mimi mwenyewe kila siku sinamwambia muda. Aijue ni nkome wapi wewe? Wewe utakuwa huko jiji lako liko tofauti, au hujui kama New York kuna Marekani kuna masteti mbalimbali. Usinichanganye hapa wewe. Tarehe 1 asiponipa funguo vitasa vyote na vichenji hivyo na nijua nisikia. Ataingia humu ndani atasubutu anionyeshe pale tulipoandikishana. Asilete ngono ndani ya nyumba, msitaki ufukara huu. Kazi mtu shampa masharti yako, sitaki sijamkataza mwanamme. Nimemwambia katombo unavyotaka kutombwa, lakini si ndani ya nyumba yangu. Kila mtu ana sheria zake, kila mtu ana principle zake katika maisha yake. Ushapewa day one, chumba kipo, lakini sitaki hichi na hichi na hichi na hichi. Mtu anafanya kusudi kwa sababu ya 700 zake. Sasa 700 zake akakodi 5 star ishi, akaingize hao wanaume aone balaa lake. Sitaki ujinga hapa, kwani mimi uwezo wa kutia wanaume humu kila rangi sina nao? Kwani sitongozi huko nje? Ndugu yangu mimi sina sura ya goti hivyo. Mwanamke na sura yangu mkishaitia rangi ya mdomo, hata huyo mbuzi ukimtia lipstick anatambulika. Msinichanganye sasa hivi nyinyi mno comment vitu msovijua. Usiombe akukute. Mimi nayaleta Easter, nayaleta kama comedian mcheke. Lakini nyuma ya pazia upitie wewe haya uone. Hakuna maisha mabaya kama maisha ya kunini na mtu, kushare na mtu kwenye nyumba. Hey, watu wanastahamili mengi. Tunajikaza tu. Mimi nayaleta hapa ili na wewe kama unapitia ujue jinsi gani ya kufanya. Next time mtu ukimpa chumba, umpe tu kiholela ili iwe very easy kumtoa baru. Usipofunzwa na ulimwengu, sijui usipofunzwa na mama, utafunzwa na New York. Ngoja sasa akajifunze aone watu wanavyoishi. Sisi tuna ndugu hapa na tuliishi kwenye madude ya taka. Na yeye atajipanga. Nataka kulala sasa hivi. Nataka kulala angalau na mimi yote leo nafunga ndoa. Ndugu yangu kuolewa siolewi, sasa nitaolewa ndotoni. Niacheni nilale angalau leo ni yote ninaolewa. Juzi niliota napakwa hina.
Itakuwa harusi itakuwa leo. Leo ngoja nilale mapema ili angalau niote ndoa. Jamani, tutaonana kesho eh. Kwa hiyo na nyinyi mnataka kuniroga niroge, lakini majini muniletea kizungu. Maana huku mimi ndo nishakuwa bisirimba. Mijini napambana nayo hatari. Kwa raha zangu. Ah, nisipopanda na majini. Mimi mwenzenu napambana na majini. Mimi majini nayapenda. Vile mkenda vile mkinuia mkanichinjia mbuzi napenda. Na kwa nami nafanya experiment, likija hapa najua nalifikicha vipi. Kwa raha zangu. Nirogeni tu. Endeleeni na kusukuma dua, mimi nipo hapa Nunta. Manuari, maana huku Marekani mimi nakaa chini kwa chini. Kwenye mabasement mitambo yote ninayo mie huku. Afu mimi ndo najifanya ndo mie ndo baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba mie. Nimetoka juu, afu mimi na baba mwenye nyumba letu moja hapo. We, ogopa. Nishakuwa unafikiri ili jambo mmelifanya sikumshauri eh? Nimemfuata kwake. Nikamwambia na mazungumzo yake, akaniambia njoo mwanangu. Nikamhadisia mkasa mzima. Akaniambia sasa ngoja nikufundishe. Mimi vitu vingi kwa taarifa yenu nafundishwa na baba mwenye nyumba. Ukiona mpaka nimelikuja chini huku hapo nilipomfuma na huyo mzungu wake, mzungu kishoka. Nikamwambia nikamaliza pale, sikumfukuza pale pale. Kama nilikuwa hamjui. Nilipanda kwanza juu nikaenda nikamwambia baba mwenye nyumba naomba ushauri. Nini nikamhadisia? Akaniambia nimeona kwenye kamera. Akaniambia tena si hivyo tu, siku ambayo yeye yuko off wewe uko kazini. Mchana kutwa hapa anabadili watu anawafungulia milango. Mpaka kuna siku nilimuuliza unafanya party humo ndani? Baba mwenye nyumba ananiambia. Nilimuuliza mimi una party humo ndani? Akaniambia my friend, rafiki zangu, rafiki zangu. Kwa hiyo mimi nakuelewa Sharifa. Sema tu mtoe design hii.